Mambo, location yako naona kama vile na nani
Wangu unasumbua. Yeah. Wapi nihame nyumba? Yeah?
Haipo vizuri. Mambo
Poa, sasa hivi unanisikia?
Lulu, mbona unazidi kuwa mzuri kila siku jamani? Yeah.
Sasa hivi unanisikia?
Yes, nime
Location and this is still happening. Sasa hivi mnaniona vizuri? Let's try it again. Nimehama location though. I hope it works here. Okay, mbona request ni nyingi? Okay. Okay, let's do this. Hello?
Hey, mambo.
Oh, sasa hivi mnanisikia?
Yes, katika wadada warembo nchini Tanzania, Lulu ni nambari moja.
Muogope Mungu.
Katika wadada ambao ni photogenic na wanajua kupendeza Tanzania, Elizabeth Michael ni nambari hiyo
Kuna Mungu, Sudi, kuna Mungu.
kweli. Cheki
Ah, okay.
Mrs. Majizo mwenyewe, the one and only.
Okay. Yaani mpaka ya ame
Kuna kipindi changu nilienda katika ile nyumba yako kule Mbweni.
kwanza nani alikutuma uende?
Jamani, tulipewa taarifa kwamba ndo ubavu wako uwaga unauegeshea kule. Tukakukosa pale, nyumba tukaikuta tupu, bonge la jumba fahari
Alhamdulillah.
hivi. Ule mjengo unatokana na Bongo Movie au biashara nyingine unazofanya?
Kiukweli 80% ni kutokana na kazi zangu za movies. 80%, lakini ni hela ambayo niliiweka kwa kipindi kirefu, sio kwamba tu hela ilitokea pap, ni hela ambayo niliiweka kidogo kidogo kwa kipindi kirefu. Kama hivyo ni gharama. Kwa hiyo nikawa kipindi sina hivyo vitu, nikawa nafanya research, naulizia tu kwa watu, hivi kiwanja sehemu fulani shilingi ngapi? Kama nina hela vile. Wanakwambia kiwanja sehemu fulani shilingi fulani, nikamwambia ah. Kwa hiyo kidogo nikawa na idea, nikaanza kuweka kidogo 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 mpaka nikaweza kununua sehemu na kuanza kujenga.
Na ulitumia kama kiasi gani kuijenga?
Acha umbea, acha umbea, that's not your business, I beg.
Kwa sababu ile na uhakika kama 200 hapo.
Siwezi kusema, lakini ni gharama, japo siwezi kusema.
Okay.
Unajua sisi watu wengine ni low key.
Na kwa sawa sawa. Kwa kuwa sasa hivi unaishi na mzee baba Shemela Majizo, kule kuna ule mjengo nani anaishi?
Ndio, ndio. Mamangu mzazi
Ah, peke yake.
anaishi na watu wa kumsaidia kazi. Yeah.
Huoni kama anakuwa mpweke sana kule?
Sasa ndo maisha. Kwani mimi mtoto wake babangu nimpe gharama zisizokuwa na msingi? I have, yani, mimi ninaamini katika maisha nimeumbwa na mikono miwili na macho mawili na miguu miwili, inabidi nifanye kazi, nitafute vitu vyangu, you understand? Hata kama mume wangu atakuwa navyo, ataamua kunipa, itakuwa ni extra, lakini ninavyo vya kwangu. Sitakiwi kumpa gharama za ziada. Ana familia, ana watoto, ana wazazi, ana ndugu.
Zawadi kubwa ambayo Shemela amewahi kukupa ni ipi? Ukiachana na pete kukuvalisha.
Okay, zawadi kubwa ambayo amewahi kunipa na anaendelea kunipa kila siku ni knowledge. Ni knowledge. Ananifundisha vitu vingi sana vya maisha. Tunashauriana vitu vingi sana vya maisha. Vingine vyote anaweza akanipa vikapotea, vikaharibika, lakini knowledge haitoka iondoke kwenye kichwa changu.
Okay.
Tap.
Tulia. Iki, naomba kanishule ile simu yangu nimeacha pale mezani. Abe?
Hiki nani ni mdogo wako?
Yeah.
Okay. Sawa sawa. Lulu, kuna watu
Abe.
dau lako la kuigiza Bongo Movie ni kiasi gani?
I don't have a fixed price. Sina price ambayo iko fixed. Ni makubaliano yangu tu mimi na mwajiri wangu. Yanaweza yakabadilika tu, haiko fixed.
Mmepanga kufunga ndoa lini wewe na Majizo?
Siwezi nikakutajia lini, tarehe au mwezi au siku, lakini mpango huo upo. Kwa sasa hivi tu tuko in a place ambayo we have so much to do first. Unajua ndoa pia ni gharama, eh? Lazima tualike nyie mje mle. Sasa hatuwezi tukaanza kuingia gharama za ndoa wakati uko kwenye ndoa hatujui tunaenda kuhandle vipi. So tunaanza kutengeneza ndani kwanza, then ndoa will follow. Na ikiwa tayari tuta.
Hamisa.
Hapana, we don't talk kwa sababu hata mwanzo tulikuwa sio watu wa kuongea, kwa hiyo hatuna, sidhani hata kama tuna stories za kupiga, lakini nadhani yeye anaongea na mtu ambaye they are connected to, ambaye ni baba wa mtoto wake. Me, I'm just playing my part as mchumba wa baba wa mtoto wake kwa mtoto wake anapokuwa kwangu, lakini yeye personally hatuna mawasiliano yoyote na wala hatuja kupiga story yoyote. Now it's your internet city, not mine.
Na dada wengine kupiga.
Okay, kitu cha kwanza, mchumba wangu hana baby mama mmoja. You understand? Kwa hiyo kama nitaogopa kwa mmoja tena mimi nitakuja kufa na pressure tena, nitakufa na mawazo ya kuwaza huku, niwaze kule, niwaze kule, and that's so stupid. Sawa. Alafu kitu cha pili, mi naamini kwamba sio kila mwanaume anaibiwa na baby mama. Kuna wanaume ambao they don't even have baby mama lakini wanaibiwa. Ni maamuzi binafsi ya mtu, ni makubaliano binafsi ya watu. You understand? Anaweza akawa na baby mama na akafanya, akawa na heshima, na asiwe na baby mama akafanya ujinga. Kwa hiyo what I believe is I trust in him. Naamini ni mtu ambaye anajielewa, anajua nafasi yake, kwa sababu sidhani kama kuna sababu ya kuanza kuibana na mtu ambaye tayari mwanzo mlikuwa mna uwezo wa kuwa pamoja. Very stupid. Yeah.
Sawa sawa. Umeniambia moja kati ya vitu ambavyo una
Kiukweli kwa kiwango kikubwa sana. Niko nyumbani kuanzia asubuhi mpaka asubuhi. You understand? Tunakaa nyumbani kama tunavyoshauriwa. Tuseme tumeshauriwa watu ambao una sehemu za muhimu za kwenda. Kiukweli sisi nature ya kazi yetu ni mkusanyiko. Kwa hiyo sio kwamba hatuna sehemu muhimu za kwenda. Tunazo, lakini tatizo tu ni nature ya kazi yetu. Hatuwezi tena kuendelea na kazi. Wewe unajua sisi watu maarufu, ukitokea tu hapo sokoni watu wamekuzingira. Ukitokea kwenye eneo lako la kazi, huyu atakuja kuomba selfie na wewe, huyu atakuja kufanya hivi. Kwa hiyo kiukweli kwa sasa hivi tu mimi ninakaa nyumbani mpaka pale inapobidi sana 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 kutoka kwa sehemu fulani ndo nafanya hivyo. Yeah.
Na marafiki celebrities hizi hauna eh?
In fact mimi ma celebrity wote ambao wanaonekana kama marafiki, I mean kama watu mnawachukulia kama marafiki zangu, naweza kusema sio marafiki, sio marafiki sana. So kwa hiyo au ni wafanyakazi wenzangu. Kwa hiyo mara nyingi tukiwa tunafanya kazi wote, pengine ndio unaweza ukaona urafiki wetu because we hang out a lot kipindi hicho ambacho tunafanya kazi.
Muna love bado na ushikaji?
Yeah. In fact, sio mshikaji wangu yule, ni kama ndugu yangu kabisa kutokana na historia ya maisha yetu. Yeah. Sasa nataka naweza kukwambia historia yangu namna utamaliza bado la watu. Unajua nina tamko la kutoa tu.
Tamko kuwa una bendi.
Wewe Liwe lipi? Yaani wewe utakaloniambia mimi nitalifanya hiyo. Yaani lolote linawezekana.
Tamko kuwa unampiga kibuti mzee baba.
Napenda eh?
We unaanzaje? Mpaka mkianza kufanana hivi.
Eti.